Kwa hatutakubali blackmail. Hii kesi wanataka kuitumia kama blackmail, kwamba wamemkamata mwenyekiti, wanakaa naye alafu wanatengeneza masharti kwamba fanya hivi. Mara ya kwanza walisema, oh, kubali tukuachie uondoke nchini uende Ulaya. Nilisema hapa mwaka jana, mwenyekiti amewambia hawezi kukubali, wakae naye mpaka siku watakapomwachia bila masharti.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Ila akaunti kubwa kwanza guys imefungwa, kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account. So kama huja subscribe guys, usiondoke bila kusubscribe. Thank you very much. E bwana, turudi kwenye video yetu. Video yetu ya leo kwanza, leo Heche ametoa cheche kali sana kuhusu kurudishwa kwa Tundu Lissu. Kurudishwa kwa Tundu Lissu mpaka Wednesday, Jumatano imemfanya Heche akasirike pale pale mahakamani, mbele ya viongozi, mbele ya mahakama, sijui hajataka kujua. Yani alikasirika, alitoa povu sana. Kwa sababu gani? Amedai kwamba CCM kwanza ni wanafiki, CCM ni wauaji, CCM ni watekaji, wanaua watu, wanabambikizia watu kesi zisizokuwepo. Na hayo yote maneno anayosema Heche ni hasira iliyompa pale baada ya kuona Tundu Lissu tena anarudishwa kesi.
Wamwachilie Tundu Lissu arudi mtaani, jambo ambalo chama chetu hakitafanya. Na natumia nafasi hii kuwaambia wale wanaotumika na CCM na CCM wenyewe. Mmesikia wanasema kwamba kuna wanaharakati na wanasiasa kwamba wananufaika na Lissu kuwa ndani. Mmewasikia? Hawa ni watu wanaotumiwa na CCM, kwa sababu hakuna mwanaharakati ambaye amefungua au aliyelalamika kwa hii kesi. Na kwa knowledge yangu, wanasiasa wanaolalamikia hii kesi, waliofungua kesi, wenye kesi hii ni wanasiasa wa CCM wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM, ndio wenye hii kesi. Hakuna mwanasiasa mwingine yoyote kwenye upinzani, at least kwa upande wetu Chadema, anayenufaika na mwenyekiti wetu kuwa ndani. Sio kama mnanielewa. Kwa hatutakubali blackmail. Hii kesi wanataka kuitumia kama blackmail, kwamba wamemkamata mwenyekiti, wanakaa naye alafu wanatengeneza masharti kwamba fanya hivi. Mara ya kwanza walisema, oh, kubali tukuachie uondoke nchini uende Ulaya. Nilisema hapa mwaka jana, mwenyekiti amewambia hawezi kukubali, wakae naye mpaka siku watakapomwachia bila masharti. Sasa wanatumia hii wakifikiri kwamba wanatulazimisha kwamba tukubaliane na maagizo yao ya uongo au na makubaliano yao ya uongo au na kitu wanachoita maridhiano ya uongo, kwamba kubalini kwamba si nini tumwachie Lissu. Hatutakubali Lissu kuachiwa kwa masharti. Hili nataka niliweke wazi na kila mtu ajue. Lissu alikamatwa kwa uongo, aachiwe bila masharti yoyote, arudi barabarani. Na CCM waache uoga, tukutane nao mbele ya wananchi mtu kwa mtu, na wananchi waamue nani wanataka waongoze. Tunaelewana vizuri kwamba hakuna masharti ya aina yoyote tutakayokubali. Chadema ni oksijeni kwa kila mtu kwenye nchi hii. Kimevuka kuwa chama kikuu cha upinzani, ni chama kikuu cha siasa Tanzania. Sio kama mnalielewa hii. Ndio chama kikuu cha upinzani kwa sababu ndio chama pekee kilichopo kwenye nchi hii. Ndio maana wanachama wetu wanaweza kusafiri. Nimeona watu kutoka Sumbawanga everywhere wako hapa kwa sababu ya namna ambayo chama chetu kimeishajijenga na kina upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo nimetaka niyaseme hayo kwamba hatutakubali masharti ya aina yoyote, hatutakubali blackmail ya aina yoyote. Tunachotaka ni free Tundu Lissu, mwenyekiti wetu aachiwe bila masharti, chama chetu kifunguliwe.
Nilikuwa mbunge kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF. Mheshimiwa Tundu Lissu nimekaa naye bungeni kwa muda wa miaka 10.
Kwa hiyo namuelewa sana. Kwa hiyo mimi nimekuja leo hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuja hapa leo. Nilikuwa ninaumwa, lakini kwa leo hali yangu niliyokuwa nayo nimeona nije kuhudhuria katika kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Nimefurahi sana, na ninawaambia Watanzania wote, nawaomba Watanzania wote tumuunge mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Nawaomba dini zote, mashehe wote, mafadili wote, tumuombe Mwenyezi Mungu Tundu Lissu ashinde kesi na aendelee mapambano, aluta continua. Tunaamini kabisa kwamba kesi yake ni kesi ya kubambikiwa, sio kesi ya haki. Na nimefurahi leo nimemuona rafiki yangu Tundu Lissu jinsi anavyojitetea. Anaonesha yeye ni mwanga na nuru na neema kwa Tanzania mzima. Ni neema kwa Tanzania mzima. Hatuwezi kumsema mtume, lakini nasema ni mlisi wa watume ya Mwenyezi Mungu wote, ni mlisi wa mitume. Na wanazuoni wote wanaotumia taaluma zao kweli wanakuwa ni walisi wa mitume, kwa sababu wanazuoni wote wanatetea haki, wanatetea elimu zao kwa ajili ya manufaa ya dunia. Na mitume ilikuja kwa ajili ya kuisaidia dunia. Na wanazuoni wote, wanasheria, mainjinia wote wamekuja duniani kuitumikia dunia ili watu waishi maisha mema. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Tundu Lissu, anatumia taaluma yake ya kisheria kama Mwenyezi Mungu alivyopenda. Na mtume wetu Muhammad alisema walisi wa mitume ni wanazuoni, sio wanazuoni wa dini tu, ni wanazuoni wa taaluma zote ndio walisi wa nini? Wa mituma, ili watu wamjue Mungu yupo na haki hivyo na dunia hivyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumuunge mkono Tundu Lissu, yeye kajitoa kwa ajili ya kuitetea haki na demokrasia ya Tanzania.
Yake na tena inapewa postpone day after day, nasema inakuja kusikilizwa mwezi ujao, mwaka ujao. Toka 2025 mpaka sasa hivi Tundu Lissu yuko pale karibia miezi 10, lakini siku baada ya siku hii kesi inazidi kuongezwa siku, inabadilishwa, inapelekwa tarehe nyingine. So akaona hapana, hapa sasa haiwezekani. Kwa kweli, kwanza Tundu Lissu mwenyewe ukimwona hutasema huyu mtu amefungwa. Yani ana furaha sana kwa kweli, wakati anakuja ana begi lake, ana mfuko wake, yani anakuja kama mtu fresh tu. Sisi tuliokuwa tuko nje ndo tunakuwa tuna wasiwasi, tuna ile dukuduku, tunawaza, tunaumia, lakini mwenzetu katulia. Kwa sababu gani? Anajipa imani, anajua tu one day one time is gonna work, yani siku tu nitatoka hapa. Sasa hivi wabani wafanye kila kitu, nitatoka tu. Na wao wenyewe tuseme, wao wenyewe hao viongozi unaowaona waliwahi kumwambia Tundu Lissu akiri makosa yake, atoke ndani ya nchi, aende Marekani, aende huko nchi za Ulaya akajifiche, iwe ni Marekani, iwe ni Belgium, iwe ni Germany, iwe ni Holland, Denmark, popote anapoona pako sahihi yeye kwenda kuishi akaishi huko, lakini atoke ndani ya Tanzania. Kwa sababu gani? Yule jamaa is the only person sasa hivi CCM inamuogopa kama corona. Yule jamaa yupo straight, hana kona kona, na always mtu akiwa yupo straight watu wote wanakuchukia. That's why Tundu Lissu anapigwa mikuki mingi sana, lakini anajaribu kuikwepa. Yani shida anazo, tuseme ukweli, huwezi ukakaa gereza kwa miezi 10 na kitu sasa hivi ukasema niko na starehe. Hana starehe, tuseme ukweli, lakini ni mtu anajipa nia tu, one day yes, inaweza ikaja kutick. Yani ipo siku yote ikija kutick, I'm gonna go out, yani nitatoka tu, haiwezi ikawa tu nipo hapa forever. No, one day inaweza ikatick na itatick as soon as possible, itakuja kutick. Yani hatujui ni siku gani, ni mwezi gani, ni mwaka gani, lakini itakuja kutick. Kadiri inavyozunguka itakuja kutick, kwa sababu hawana chochote sasa hivi wanaweza kumshikia Tundu Lissu na kamweka ndani. Walijaribu kwa kusema kwamba wanataka kufuta chama, walijaribu kwa kusema kwamba tunataka tunyamazishe kila kitu, walijaribu kwa kumwambia yeye aondoke, atoke kwenye nchi, lakini yeye amekaza pale pale. Sasa katika kukaza kwake ndipo kunapofanya sasa watu wawe na matumaini makubwa sana ya Tundu Lissu kutoka na hiki chama kuendelea, na vitazidi kutokea vyama vingi sana, na sijui wakatae kurejista, labda wakatae kurejista vyama vingine vijisajili kwa kusema na sisi tunataka tusimame nafasi yetu na tuanze kampeni zetu za kugombea urais, lakini wakikubali hiyo imeenda na CCM, vyama vikiwa vingi CCM itashuka, yaani kwa nguvu speed itashuka, labda Wao tu wanaishi kwenye cheo pale katika madaraka kwa uwizi, yani kuiba kura, kufanya hivi kama alivyofanya Bi Samia sasa hivi, waishi hivyo. Lakini ikija face to face, watu wajikusimama na wasimame na hoja zao, yani wataburuzwa chini kabisa. Kwa sababu gani? Aya ya 29 Oktoba ndiyo yaliyowanyima amani wananchi mpaka sasa hivi hawana hamu na CCM. Wananchi hawana hamu na CCM kuanzia 29 Oktoba mpaka sasa hivi. Hakuna mwananchi sasa hivi anaichekelea kuhusu CCM kwa sababu washaiona hii ishatukanyaga, na sasa hivi sisi hatuwezi kuikubali hata kama ikiwaje. E bana, nashukuru sana guys, ila account kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia account. So please and please, kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.